Aliyepata ujauzito afuatilie, achunge, awe na tahadhari katikati ya ujauzito wake na haya mambo yafuatayo. Wa min al-umuri allati laha silatu bisihhati auladi wa tarbiyatihim, na miongoni mwa mambo ambayo yana mafungamano kwa afya ya watoto na malezi yao, mulahadhatul ummi fi athnai alhamli. Mulahadhatul ummi ni kuchunga mama katikati ya ujauzito wake. Anatakiwa mama aliyepata ujauzito afuatilie, achunge, awe na tahadhari katikati ya ujauzito wake na haya mambo yafuatayo. Wadhalika biadami tanawuli, na hilo ni kwa kuto kutumia ma yadhuru alhamla, vile vitu vinavyokuwa vinadhuru, vinaleta madhara mtu anapokuwa mjamzito, au yusabibu, au vikasababisha tashawuha aljanini, kuharibu au kubadilisha aljanin, kijusi. Janini ni kile kijusi. Mithlu, mfano katika mambo anatakiwa mama ambaye anayetarajiwa kupata mtoto ajichunge na kuto kufanya vitu hivyo. Na pamoja akasema alaqaqiru, mjamzito hatakiwi kula madawa ya kulevya, madawa ya kulevya, wal adwiyatu, na madawa machungu, wal ashi'atu, na kupiga mionzi x-ray. Haya mambo ni mambo ambayo yanaharibu kile kijusi. Maana mtu akiwa na ujauzito hatakiwi kufanya mambo ya aina hii. Mbili, al-a'malu shaqatu, ajiepushe na matendo magumu, kazi ngumu, kazi ambazo ikiwa atazifanya basi yule mtoto atakuwa ni wenye, au kile kijusi au ile mimba ni yenye kuharibika. Kuna baadhi ya ujauzito unaharibika kwa sababu ya mama alikuwa akifanya kazi nzito. Zipo sababu nyingi zinazopelekea mimba iharibike. Katika faida wameeleza watu waliosomea fani hizo faida mbalimbali inayopelekea mjamzito inaweza mimba yake kaondoka. Pia hata damu, manake ikiwa mwanamume hatoendana damu na mwanamke, basi ni katika moja ya sababu ya mimba kuharibika, mpaka apige sindano. Kuna sindano ambayo atachoma, baadaye atashika ujauzito na utatulia. Madaktari wanaeleza. Namba tatu akasema at-tadkhinu min al-ummi au az-zawj. Tadkhin, uvutaji wa sigara. Mjamzito asivute sigara, au zauji au mwanamume ajiepushe, kwa sababu haya yataleta athari mbaya kwa yule mtoto. Namba nne akasema almukhaddaratu walmuskiratu. Almukhaddaratu ni mirungi, vilevi ambavyo mirungi na vyote ambavyo vinavolevya. Kisha akaweka mabano akasema yuladu tiflu mudminan, ikiwa mzazi atatumia vitu kama hivi vya mirungi na vitu vyenye kuleta madhara au vitu vibaya, atazaliwa yuladu atiflu, atazaliwa mtoto mudminan, aliyekuwa ni mwenye kulazimiana na vitu hivyo au mwenye kuvitumia vitu hivyo au kudumu kuzoea, kwa maana ashazoea kutumia vitu hivyo. Lianna aljanina, kwa sababu yule kijusi ambapo yule mtoto aliyoko katika mimba, yataghadha bighadha'il ummi, anakula chakula anachokula mama. Yataghadha, anakula chakula, bighadha'il ummi, chakula anachokula mama. Kwa hiyo utakuta unajifungua mtoto amezoea kupiga mirungi, amezoea vilevi, malezi yanaanza kuwa magumu, kwa sababu tayari wewe mzazi ndio umemsababisha toka yuko hapi, yuko tumboni. Hebu nyie kaeni huko, sogeni, tokeni huko, sogeni. Kwa hiyo hivi ni katika vile vitu ambavyo mama anatakiwa ajiepushe navyo, asiwe ni mwenye kuvitumia vitu kama hivi. Kisha akasema albisharatu inda alwiladati, albisharatu inda alwiladati, bishara wakati wa kuzaa, akiwa amejifungua mama, bishara. Na bishara maana yake nini? Kama wanavyosema bishara ni al-ikhbaru bima yasur, al-ikhbaru bima yasur ni kutoa habari kwa kile kinachofurahisha. Hiyo ndio bishara. Kwa maana idha ruzika almuslimu bimauludin, Muislamu atakapopewa riziki ya mtoto, fa innahu yusannu lahu, hakika ni suna kwake yeye, albisharatu inda alwiladati, kutoa habari inayofurahisha wakati wa kuzaa, wakati wa kujifungua, wakati wa kupata mtoto. Watakunu albisharatu, inakuwa hii bishara biqudumi almauludi inda wiladatihi, kwa kufika yule mtoto wakati wa kuzaliwa kwake. Bishara ndio inakuwa hivyo, kama qala azza wa jalla, kama alivyosema azza wa jalla, ya Zakaria, ewe Zakaria, inna nubashshiruk bighulamin, hakika sisi tutakubashiria wewe, tunakubashiria wewe utapata mtoto, ismuhu Yahya, jina lake anaitwa Yahya. Akabashiriwa, akapewa bishara njema, kwa maana akapewa habari yenye kufurahisha. Alipopewa habari yenye kufurahisha, kwa kweli ikawa ni katika sunna kutoa bishara kwa wale marafiki zako au jamaa zako. Waqala jalla sha'nuhu, na akasema jalla sha'nuhu, shani yake imetukuka, ambaye ni Allah subhanahu wa ta'ala. Fabasharnahu bighulamin halimin, basi tukampa bishara kuwa atapata mtoto kwa kijana halimin, mpole, kijana mpole.
Hatakuwa msumbufu wa kuwasumbua wazazi wake, wala hatakuwa msumbufu wa kuwasumbua walimu zake, wala kusumbua jamii. Kupata kijana mwema ni neema katika neema ambazo tunatakiwa tumuombe sana Allah subhana. Waqala ta'ala wabasharnahu biishaqa, tukampa bishara njema Ishaqa, kwa maana tukambashiria habari yenye kumfurahisha kwamba utapata wewe Ibrahim kijana anaitwa Ishaqa, nabiyan, na huyo atakuwa ni nabii minas salihin, na atakuwa ni katika waja wema. Waqala jalla sha'nuhu, amesema jalla sha'nuhu, idh qalatil malaikatu ya Maryamu, kumbuka pindi waliposema malaika kumwambia ewe mwana wa Maryam, ya Maryam, ewe Maryam. Malaika wameagizwa na Allah akamwambia Maryam, inna Allah, hakika Allah yubashiruki, anakubashiria wewe, anakupa habari yenye kukufurahisha wewe, bikalimatin minhu, kwa neno kutoka kwake, kwa neno kutoka kwake Allah subhanahu, ambalo neno hilo ni kun fayakun. Ismuhu Almasihu, jina lake huyo mtoto tutakayempata anaitwa Masihi Isa ibn Maryama, Isa mwana wa Maryam, wajihan fi dunya wal akhirah, hali ya kuwa huyo Isa atakuwa na jaha. Jaha kwa maana hadhi, heshima, cheo duniani na akhira. Kisha akasema mtunzi, sujudu shukr, kutoa bishara njema kwa wale watakaopewa riski ya mtoto ni sunna kwa Muislamu, sio afiche, aseme na kuambia wenzake, familia yake au watu wa karibu yake na jamaa zake kwamba nimeruzukiwa kijana, alhamdulillah. Kadhalika huyo huyo mzazi amshukuru Allah kwa kufanya au kuleta sijida ya kushukuru, sujudu ashukur, sijida ya kushukuru. Wa inda husuli ni'mati, anasema mtunzi, wakati wa kupata neema, yusannu lilmuslimi, ni suna kwa Muislamu, imesuniwa kwa Muislamu, ayasjuda lillahi shukran, amsujudie Allah hali ya kumshukuru. Wa sajdatu shukuri mashru'atun, na sijida ya kushukuru imewekewa sheria. Bal yataakadu istihbabuha, imesisitizwa usuna wake. Inda husuli ni'mati, wakati wa kupata neema, au indifai niqmati, au kuondoka au kuwa mbali na wewe adhabu, niqma, adhabu. Ulikuwa na maradhi au una mtihani, niqma, una shida, kisha ile shida ikawa mbali na wewe, ikaondoka kwako wewe, basi watakiwa wewe umsujudie Allah hali ya kumshukuru. Takiwa uelekee kibla na uweke paji lako la uso, na sijida hiyo ni sijida moja. Kisha akasema wahiya sajidatun wahida, nayo ni sijida moja, sio sijida mbili. Na mithlu sajdati tilawa, anasema mfano au mithili ya sijida tilawa, sijida ile ya kusoma. Mfano umesoma Qur'an ukafika mahala ambapo Pana aya inasema usujudu, mfano wasjudu lillahi waabudu, hakadha. Basi wewe unasujudu, kama ulikuwa unasoma Qur'an unaelekea kibla, unasujudu sijida hiyo moja. Na wanawachuoni wanasema, je, utasema nini wakati unasujudu? Utasema kile ambacho unachosema wakati wa sijida ya sala kawaida. Tuko pamoja? Hakadha qalu. Waqala almuallif wa kana an-nabiy sallallahu alayhi wa alihi wasallam, alikuwa mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, idha jaahu ma yasurruhu, akijiwa yeye na kile kinachomfurahisha, kharra sajidan shakiran lillahi ta'ala. Ameipokea hadithi hii Abu Daud na al-Imamu al-Albani rahimahullahu ta'ala, hadithi hii akaifanya kuwa ni sahihi, hasanahu al-Albani. Kharra sajidan, kharra anaporomoka hali ya kumsujudu Mola wake na kumshukuru Mola wake mtukufu. Wayaqulu alayhi salatu wassalam, na anasema alayhi salatu wassalam. Hii hadithi Al-Allama Al-Albani katika Silsilatu Dhaifa ameidhaifisha, amesema ni dhaifu, dhaafahu Al-Allama Al-Albani rahimahullahu ta'ala. Anasema inni sa'altu rabbi, hakika yangu mimi nilimuomba Mola wangu. Da'autu rabbi ay au talabtu rahmata, niliomba rehema zake kwa umma wangu, ay wa shafa'atu li ummati, ay nikauombea shifaa umma wangu, nikawaombea msamaha wa madhambi umma wangu na kustiriwa aibu zao umma wangu. Fa'atani thulutha ummati, basi akanipa theluthi ya umma wangu wale wa mwanzo. Fakharartu sajidan lirabbi, basi nikaporomoka hali ya kumsujudia Mola wangu. Thumma rafa'tu ra's, kisha nikainua kichwa changu. Fasaltu rabbi li ummati, kadhalika nikamuomba Mola wangu kwa ajili ya umma wangu. Faatani thulutha ummati, basi akanipa theluthi ya umma wangu. Fakharaltu sajidan lirabbi shukran, basi nikaporomoka hali ya kumsujudia Mola wangu kwa hali ya kumshukuru yeye. Thumma rafa'tu ra'si, kisha nikainua kichwa changu. Fasaltu rabbi li ummati fa'atani thulutha al-akhar, akanipa theluthi ya mwisho. Fakharaltu sajidan lirabbi, rawahu Abu Daud min hadithi Sa'ad ibn Abi Waqqas. Kama tulivyotangulia kusema hali ya hadithi hii. Kisha akasema wasajada Abu Bakari Siddiq radhiyallahu ta'ala anhu, kadhalika Abu Bakari Siddiq alisujudu, sajada, alisujudu Abu Bakari Siddiq, Allah amuiradhi. Wakati gani? Hina balaghahu fathu al-Yamamati, wakati ipomfikia habari ya kufunguliwa Yamama. Yamama ni katika maeneo ambayo ilienda kikosi kufungua. Basi kilipomfikia habari kwamba tayari Yamama imefunguliwa, akasujudu hali ya kumshukuru Mola wake, shukran, hali ya kumshukuru Mola wake. Akhrajahu al-Baihaqi fi Sunan al-Kubra. Wasajada Ka'b ibn Malik, lakini kadhalika Ka'b ibn Malik Alisujudu sijida ya shukurani. Lamma, wakati ambapo bushira bitaubati llahi alayhi, alipewa bishara njema, habari za kufurahisha kwa kukubaliwa maombi toba juu yake, toba ya Allah juu yake. Mnakumbuka wa ala thalathati alladhina khulifu, si ndio? Kwa hiyo alipopata kukubaliwa maombi au msamaha wake, akashukuru kwa kumsujudia Allah subhanahu. Kwa hiyo ni sunna pale tunapopata neema au kitu kinachotufurahisha, basi tufanye hivi, tumsujudie Allah hali ya kumshukuru. Kisha akasema katika hatua ya tano, ya nne akawa imeimaliza hapo, kisha akaingia hatua ya tano, fadlu tarbiyati albanat fil islami, ubora wa kuwalea mabinti katika Uislamu. Yeyote atakayeruzukiwa wanawake, watoto wa kike, mabinti, basi huyo amepata baraka na amepata mlango au sababu ya kuingia peponi. Mabinti ni sababu ya wewe kuingia peponi, tofauti na watoto wa kiume. Watoto wa kiume sio sababu ya kuingia peponi, lakini mabinti ni sababu ya kuingia peponi, kama vile tutakavyoona fadhila za kuwalea watoto wa kike. Kwa kweli yule atakayeruzukiwa watoto wa kike katika Uislamu, basi amebarikiwa na amepewa sababu za kupelekea aingie peponi. Waya lil asaf, masikitiko makubwa, ashadid. Waya lil asafi shadid, kwa masikitiko makubwa, anna ma yafaluhu ba'dhu nnas, hakika yale wanayofanya baadhi ya watu, idha bushira bil untha, wakati anapopewa bishara, kwa maana anapopewa taarifa kwamba amepata mtoto wa kike, tasakhata min dhalika, anakasirika kutokana na hiyo taarifa aliyopewa ya kuruzukiwa mtoto wa kike. Wa hadha alfi'lu, enyi Waislamu fahamuni, au yule mtu ambaye akaruzukiwa mtoto wa kike kisha akakasirika, afahamu kitendo hiko. Wa hadha alfi'lu, na kitendo hiki, min akhlaqil jahiliyati, ni miongoni mwa tabia mbaya za watu wajinga, wale waliokuwa kabla ya Uislamu, ahlul jahiliya. Tulishaeleza, na ni katika moja ya tabia za wale ahlul jahiliya, watu waliokuwa huko, wao wanafata matamanio yao pasi na kufata mambo ya sheria au miongozo ya sheria. Alladhina dhammahumullahu fi qawlihi, wale watu ambao Allah amewasema vibaya na kuwalaumu katika kauli yake Allah aliposema, wa idha bushira ahaduhum bil untha dhalla wajhuhu muswaddan wa huwa kadhim. Wa idha bushira, na wakati mmoja wao anapotoa bishara, anapopewa bishara mmoja wao kwamba anapopewa taarifa ya kwamba amepata mtoto wa kike, ameacha nyumbani, mke wake ni mjamzito, lakini tarehe za kujifungua zimekaribia, alafu kisha yeye akaenda kazini huko, kisha akapewa taarifa, ima kwa kupigiwa simu au kupewa taarifa mtu ametoka pale kwake ameona kwamba kajifungua, akapewa bushra, akapewa bishara kwamba umepata mtoto wa kike. Baada ya kupewa taarifa hiyo, Dhalla wajhuhu, hapo hapo ukaendelea uso wake, ukageuka uso wake. Dhalla wajhuhu, hapo hapo ukageuka uso wake. Muswaddan, hali ya kuwa mweusi, akakunja sura. Wa huwa kadhim, hali ya kuwa yeye ana hasira, ana chuki, amechukia, kunja uso. Kwa nini nimepewa mtoto wa kike? Kwa nini mke wangu kajifungua mtoto wa kike? Hizi ni tabia za jahilia, tabia za wale watu wajinga wenye kumkandamiza mtoto wa kike, wale waliokuwa wakiwazika watoto wa kike hali ya kuwa hai. Ndio tabia za watu hawa. Haifai kwa wewe Muislamu, ukipewa mtoto yoyote usikasirike. Lakini Allah akasema yatawara ay yakhtafi, anajificha kwa kule kuchukia kwake, kwa sababu si hana hasira, anajificha kwa kule kuchukia kwake. Minal qaum, kutokana na watu, hata kutana na watu, kwa sababu watampa bishara njema. Min su'in, kwa habari mbaya. Ma bushira bihi, aliyopewa bishara kwayo. Ma bushira bihi, aliyopewa bishara kwayo. Anaona hata sasa kukutana na watu, kwa sababu hawa wataniuliza uliza kuhusiana na hali ya nyumbani huko. Sijataka mimi nipate mtoto wa kike, nataka nipate mtoto wa kiume bana. Mtoto wa kike vipi? Sitaki. Kisha akasema Allah subhanahu, akaendelea, ayumsikuhu ala hunin, ayumsikuhu ala hunin au yadussuhu fi turabi. Hapo wanaanza kufikiria sasa, je, amwache akiwa hai juu ya udhalifu na udhalili, unyonge? Kwa sababu wao wanaona ukipata mtoto wa kike ni umekuwa mnyonge. Kwa anahisi hivi, ni muache akiendelea kuwa hai na mimi nikiwa katika hali hii ya unyonge, kwa sababu nitakuwa na nikipita mtaani wananisema kapata mtoto wa kike, kapata mtoto wa kike. Na hiki kitendo kwao ni kitendo kibaya, hawataki. Am yadussuhu fi turabi, au amzike, amfukie akiwa hai katika mchanga, achimbe shimo kisha amfukie, kama vile walivyokuwa wakifanya. Wa idha almauudat suilat bi ayi dhanbin qutilat, vitendo vya jahilia walivyokuwa wakifanya, wanawazika watoto wa kike waliokuwa hai. Uislamu ukaja kumuinua mtoto wa kike na kumuheshimisha. Pale Allah subhanahu alipoanza kusema na kuanza kwamba tunampa tunayemtaka mtoto wa kike, ukamtukuza na ukamheshimisha na ukampa mavazi tofauti na mavazi ya mwanamume, ukaweka sheria Uislamu kwa kumuhifadhi huyu mtoto wa kike awe na mavazi yake maalum, ambapo hayo mavazi hatakiwi kuvaa mwanamume. Ukamwambia anatakiwa avae stara, avae stara. Lakini cha ajabu, wadada wengi wa Kiislamu wanapoambiwa suala la stara wanakuwa makaidi, wanakaidi na kuangalia jamii na kuangalia utamaduni za watu wa magharibi.
Wewe mtoto wa kike usiotaka kuvaa stara, tutakuvisha stara wakati umekufa, taka utaki. Hatutakuvisha hivyo vimini hivyo, wala hatutakuvisha hivyo visuruale unapita nazo mtaani, wala hatutokuvisha hivyo videra vyako unavyopita navyo mtaani. Tutakuvisha sanda mapapi matano, mapande matano. Katika hayo matano tutatengeneza izari, nguo ya chini ambayo ni sketi tutaitengeneza, na tutatengeneza gauni, na tutatengeneza shungi. Hapa tunakuandalia sanda wewe mtoto ambaye hukutaka kuivaa stara ukiwa hai, sasa utaivaa ukiwa umekufa. Wewe si unaona kuvaa stara ni mavazi ya watu maalum, na ukawa unatembea na mavazi yasiyokuwa ya kisheria. Sasa itafikia hatua utakuja kuvaa stara wakati unapelekwa kuzikwa, na hivyo ndivyo utakavyoulizwa mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa wewe mtoto wa Kiislamu, vaa stara. Kuvaa stara ndio heshima. Kuto kuvaa stara unajishusha hadhi yako. Mwanamke ni kitu ghali, ni mtu mwenye thamani, ni kanzun, ni kitu chenye thamani. Lakini wadada wa leo wanajitoa thamani wenyewe, wanajionesha maumbile yao wenyewe. Sasa unafikiri mwanamume akishaona hayo maumbile, unafikiri atajua thamani yako? Ataishusha thamani yako. Unapita mtaani aliyakuwa unaonesha madubwasha yako, hawezi akakuheshimu mwanaume. Ndio maana utaona hata wale wahuni waselamavi wanapotaka kuoa wanatafuta watu waliokuwa wanajiheshimu, wadada wenye kujiheshimu. Anayevaa nikabu unafikiri anakutafuta wewe? Wewe ashacheza na wewe, hataki tena wewe, hakutaki. Anatafuta wale waliokuwa wamejistiri, kuonesha umuhimu wa stara. Rudieni kwa Mola wenu nyinyi, mtakuja kufa, tutawazika hali ya kuwa tumewavisha stara mapande matano. Na kadhalika, kama umeweka manywele yako ya kununua dukani, manywele ya katani, wakati wa kufa tutayatoa hayo, hautozikwa nayo, lazima utafumuliwa hayo, uzikwe ukiwa uko katika nywele zako ulizoumbiwa na Allah Subhanahu. Sasa wewe unatupa kazi, unawapa kazi wale watakaokuwa wanakuosha wewe mdada wa Kiislamu hayo manywele ya kununua. Yaani leo wadada wamekuwa ni bandia, kama vile wamekuwa wadada wa leo kama vimidoli, wamekuwa kila kitu kwao ni kopi, sio original. Wanavaa kucha kopi, kucha sio za kwao. Wanavaa mikope kopi, nywele kopi, Nini tena kingine? Sasa imefikia hatua mpaka kila kitu kitakuwa kopi. Huko tunakokwenda huenda na wao wakawa kopi. Ukimwona hivi inabidi ukamskani kidogo, je, huyu ni original au ni kopi? Wewe nyinyi ambao hamjaoa, angalieni. Allah akuruzukini wanawake wema wasiokuwa kopi. Thumma qala rahimahullah hafidhahullah, akaendelea kuleta aya katika kitabu chake hafidhahullah. Allah subhanahu wa ta'ala akaendelea kusema ala saa ma yahkumun. Ala, enyi fahamuni, Saa ni mabaya, ma yahkumuni, yale ambayo wanaoamua hawa waliokuwa wanahukumu hawa, wakihukumu kwamba ukipata mtoto wa kike ni nuks. Haya ni mabaya, sio itikadi nzuri hii, itikadi mbaya, sio itikadi ya Muislamu. Si tuko pamoja? Kisha akasema wala ya'lamu al-insanu. Allah anataka kurudisha sasa wewe mwanadamu ambaye unakataa, ambaye wewe unakataa na unachukia kupata mtoto wa kike. Anasema wala ya'lamu al-insanu, wala mwanadamu hajui aina takunu alkhairiyatu, kheri itapatikana wapi? Aina takunu, wapi itakuwa alkhairiyatu, kheri. Qala ta'ala, anasema Allah, fa in karihtumuhunna, na iwapo mtawachukia hao, kuruzukiwa watoto wa kike kisha mkawachukia hao, fasa an takrahu shay'an, kwani huenda mkawa ni wenye kuchukia kitu, wayaj'al Allahu fihi khairan kathira, akajalia Allah katika kile mnachokichukia kheri nyingi. Leo ni wangapi na wangapi wanasaidiwa na watoto wao wa kike? Ni wazazi wengi wanasaidiwa na watoto wa kike, lakini huenda mwanzoni huyo mzazi alikuwa hataki kupata mtoto wa kike, si ndio? Sasa wewe hujui kheri itapatikana kwa nani. Unaweza ukataka wewe watoto wa kiume, afu watoto wa kiume wakawa hawana kheri na wewe. Kwa hiyo mwanadamu hafahamu, yeye akubali kadari ya Allah, vile Allah atakavyomruzuku akubali. Kisha akasema wa hakadha albanatu, hivyo hivyo watoto wa kike, kad yakunu lilabdi fihinna khairun kathiru fi dunya wal akhirah, mara chache inakuwa kwa mja anapata kheri nyingi kupitia hao watoto wa kike duniani na akhira. Kwa maana kheri ya dunia na akhira. Kheri ya dunia kama vile mtoto wako akawa ni mwema akakusaidia, lakini kadhalika akhira ukamwacha ni mtoto mwema akawa na kuombea dua. Na tulisoma hapo, kuna wakati mtoto mwema akawa ni sababu ya wewe kuinuliwa nini daraja. Na watoto wema wanaandaliwa wapi? Katika marakizi, katika vituo vya kufundisha elimu ya sheria, ambapo ndo nyinyi insha Allah tunataraji muwe ni watoto wema kwa wazazi wenu. Lakini mahali asafu, masikitiko makubwa, nyinyi mwawakera wazazi wenu, mnawasumbua, wanakupeni maelekezo, lakini nyinyi hamwataki hayo maelekezo. Nyinyi mnawaasi wazazi, mnapata dhambi mbele ya Allah. Linapowashika jambo ndio mnaanza kuhangaika. Kuna wakati hapa mtu anafanya maasi, akifukuzwa ndio anaanza kutamba, jicho linamtoka kana kwamba amefunikwa na mauti, alafu wale marafiki zake hawamsaidii. Mnamsaidia? Mnabaki kimya, anapambana yeye na familia yake. Sasa jirekebishe, usiingie katika mkumbo ambao haukuhusu. Kuwa mtoto mwema kwa wazazi wako. Wewe hujui umepatikana vipi, katika hali gani. Huenda wazazi wamepata tabu sana kupatikana kwako wewe. Wazazi wanashinda huko na njaa ili wewe ule, lakini wewe mtoto unamsumbua mzazi. Kwa nini? Waoneni huruma wazazi wenu, waoneni huruma. Wayakfi fi karahatihinna, inatosha kuwachukia hao watoto wa kike, an yakraha ma radiyahu Allahu lahu, an yakraha, achukie, ma radiyahu Allahu lahu, Kile ambacho Allah amemridhia yeye. Kwani huyu mjamzito alipopata ujauzito, yeye ndiyo aliyechagua apate ujauzito wa mtoto gani? Ya? Hapana, kwa sababu Allah ndiye aliyemchagulia akamwambia wewe utapata mtoto wa kike. Kwa nini mwachukia watoto wa kike? Kwa nini hamwapendi? Ridhieni kile ambacho Allah amekupeni, amekiridhia mkipate. Kisha akaendelea kusema wa baadhi nnas, na baadhi ya watu, yuamilu zawjatahu, anaamiliana na mke wake. Hapa baadhi ya watu wanakusudia wanamume. Kuna baadhi ya wanamume hao wana tabia mbaya, wanaishi na wake zao na mke wake au wake zake, almiskina, mke wake ambaye ni maskini, muamalatan sayyi'ata, miamala mibaya, liannaha, kwa sababu huyo mke wake, waladat lahu bintan, amejifungua au amemzalia yeye mtoto wa kike. Kitendo cha kumzalia mtoto wa kike, basi huyo mwanaume anaanza kumfanyia miamala na ususuwavu wa moyo huyu mkewe, mpaka ugomvi unafikia hatua kuja kwa wazazi, kwani nyie mwana nini? Muna shida gani? Anawaambia marafiki, kazaa mtoto wa kike. Huu ni ushamba nyinyi wanamume, unaupata wapi? Embu elimikeni, kupata mtoto wa kike sio dhambi. Huyo mwanamke wako, mke wako, yeye haumbi, yeye anapewa na Allah. Allah ndiye anaumba ma yasha anavyotaka. Sasa ukimchukia mke, yeye ndio anaumba. Kama mke angeumba, unafikiri angetaka abebe ujauzito? Si angemuumba mtoto tu akatokea. Warubama hajaraha, wakati mwingine anamuhama akamkimbia, au talakaha, au wakati mwingine akaenda mbali zaidi akampa talaka akamtaliki, au akhadha yusiu ilaiha, au akaanza kumfanyia mabaya mwanamke huyo, wa yuayiruha, na au wakati mwingine akawa anamwaibisha. Yuayiruha kwa maana anamwaibisha.
Pata faida mbalimbali kutoka Markaz Imam Al-Muzani na nje ya Markaz Imam Al-Muzani kupitia chaneli yako pendwa ya Al Muzani Online TV.